Kwa mchezaji akiridhia kile ambacho nyinyi mmemuofa, obvious, yani kwa hali ya kawaida Yanga wanataka Azizi abaki. And then itakuwa ni issue ya mazungumzo. Bwana wewe unahitaji kiasi gani? Mimi nahitaji 50,000, sisi tuna 40,000. Unataka kubaki? Bwana niongezeni mpaka 50,000. Hatuwezi kufika huko, bajeti yetu 40,000. Basi asante kwa huduma yako, tunakutakia kila la heri. Inakuwa hivyo. Kwa sababu huwezi tu ukashuti au ukishafanya hivi kila mchezaji akijana, mimi nataka 60 na mimi nataka 70 na mimi nataka 80. Itakuwa vurumai sasa. Kwa hiyo kubaki kwa Azizi sio tu Yanga tu, ni pande zote mbili. Ndio maana mkataba, makubaliano ya pande zote mbili, wote tukubaliane kwamba hizi ndo terms ambazo tunaweza tukaishi nazo. Kama Azizi ameona kuna sehemu nyingine ambapo panamfaa zaidi, hakuna namna. Si kama Yanga walivyomtoa Asek, unadhani Asek walikuwa wamhitaji tena Azizi? Inawezekana labda Yanga waliweka kitu kizuri kwa Azizi, Azizi akamwambia jamani Asek, asanteni, inabidi tu niende, chukueni hela hiyo, inabidi niende. That's football, maisha yabidi yasonge mbele.
Tumeshuhudia Simba chini ya Pep Guardiola, Juma Ramadhani Mgunda. Kwa namna ambavyo Simba inacheza, unadhani Mgunda nini ameenda kukiongeza kwenye kikosi cha Simba?
Well, nafikiri wanacheza kama unit, confidence, na nafikiri pia kuwapa wachezaji pia wengine nafasi kuonesha nini wanaweza wakakifanya. Kuna wachezaji inawezekana wana Simba walikuwa hawajui nini ambacho wanaweza wakakifanya, and then sasa tunaona vijana wakina Ladak, Balua, tunaona nini wanachokifanya. Of course hii position nyingine ya Kanute alianza kutumika hata kipindi cha Benchika kucheza nyuma mshambuliaji na bado anaendelea kucheza nafasi hiyo. Kwa hiyo Kennedy amecheza sasa hivi mechi back to back. Kwa hiyo nafikiri kwanza ameongeza ile hali ya kwamba hakuna mwenye namba ya kudumu, kila mtu anaweza kacheza na ninaweza nikacheza na kila mtu akipata matokeo chanya. Kwa hiyo hichi ndo ambacho anachokifanya Mgunda kwamba bwana, clean slate, kila mtu ana nafasi kwenye hii team. Kwa hiyo nionyeshe nini ambacho unaweza ukakifanya, mimi nitakupa nafasi ya kucheza kwa sababu mimi ndo kocha sasa hizi, ndo ninaamua best 11 katika mechi husika. Kwa nafikiri kwanza ameweka ile hali ya kwamba hakuna mtu ambaye yuko salama, kila mtu anaweza kucheza, and then tucheze kama unit to fight kwa ajili ya lengo moja tu la Simba, lengo ni kuvuna alama tatu.
Kwa hiyo unadhani Simba anahitaji maboresho makubwa kwenye kikosi chao?
Oh, it depends nani ataondoka nani anabaki, kwa sababu saa hizi ni ngumu sana kufanya analysis. Unaweza ukasema wanahitaji huyu na huyu, kumbe ambaye wewe unasema wanahitaji huyu na huyu, kumbe kwenye nafasi yake mtu anabaki. Kwa hiyo kwenye nafasi moja huwezi kuwa na wachezaji wanne. Kwa kwanza mpaka nijue, ningekuwa najua sasa hivi.
Inonga pale anaondoka. George Ambangile pengine story ya namna ambavyo ameona msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia namna ambavyo ameona ushindani ulikuwa mkubwa kiasi. Coach, tuko vizuri?
Tuko vizuri, nashukuru Mungu.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Hatimaye tunaelekea kukamilisha msimu wa mwaka 2023 mwaka 2024. Ulikuwa ni msimu wa namna gani?
Wow, kuna ushindani kwa sababu mpaka sasa hizi bado kuna hatima ya timu nyingi sana hatujazijua. Ni hatima ya timu moja tu ndio tunaijua, Yanga, kwamba ni bingwa. Lakini wengine wote bado wameshikilia roho zao mkononi. Bado hatujui nani atamaliza nafasi ya pili na ya tatu. Nafikiri pengine Coast baada ya ushindi wake wa mwisho dhidi ya Kagera ni kama vile kama ameelekea kupigilia ule msumari wa mwisho kwamba nafasi ya nne inaweza ikawa ya kwake. Lakini kule chini Mtibwa bado ameshikilia uzi hivi kwa sababu kupona kabisa hawezi. Pengine katika mechi zilizobaki anaweza kupata nafasi ya kucheza playoff. Kwa wake ni mgumu sana. Kwa bado pia timu zingine ambazo ziko chini kule Geita, Tabora, sijui Dodoma, bado wanaangalia maisha yao yatakuwa vipi katika hizi mechi mbili za mwisho. Kwa ukiona mpaka ni hatima kati ya timu 16 ni timu moja tu ndio ambao wameshamaliza hatima yao yote. Maana yake ulikuwa na msimu ambao watu wanapambana kweli kweli, watu wanashindana.
Coastal Union alikusurprise kwa ile nafasi aliyokuwepo?
Kiukweli yes, ameni surprise kwa sababu najua katika misimu minne mitano Coast nini ambacho wakifanya, huwa wanaanzaga ligi vibaya and then wanaenda ku pick up katika duru la pili ndo wanaanza kucheza vizuri. Lakini msimu huu ameni surprise sana kwa jinsi walivyoshikilia kweli kweli ile nafasi na jinsi performance zao zilivyo. Nafikiri wameruhusu takriban kama magoli 19 tu kwenye ligi, ni magoli machache sana hayo. Yes, hawajafunga magoli mengi sana ukiangalia uwiano ni kama wamefunga magoli kama 22 kama sikosei, 22 wameruhusu 19. Kwa hiyo unaona kwamba hata uwiano sio kivile, lakini Uwiano ambao kwao sio mzuri ni kufunga magoli, lakini kwenye kuruhusu huku magoli 19 nafikiri wapo kama sikosei wanaweza kuwa kwenye top 3 ya timu ambazo zimeruhusu magoli machache. Kwa unaona jinsi gani timu yao ilivyotengenezwa, kocha mzuri David Ouma, wachezaji ambao wamewasajili. Nafikiri step inayofuata Coast ni kuboresha katika eneo lao la ushambuliaji. Pale wanatakiwa waongeze kidogo quality ya zaidi ya kile ambacho wanacho, lakini maeneo mengi kama wachezaji hawataondoka, samana hiyo issue nyingine, kama kina Lami Kilawe hawataondoka, Mulumba sijui Matampi sijui, kama hawataondoka, kwa sababu wakiondoka ni wachezaji ambao unajua kuna wale wachezaji ambao kureplace haitokuwa kazi sana, lakini golikipa wa daraja kama la Matampi yani kureplace ujue pia nao kuna shughuli nyingine.
Coach, tumewatizama Young Africans chini ya Miguel Gamondi. Kwako Gamondi na Nabi, nani amefanikiwa zaidi?
Well, swali sio mara ya kwanza umeniuliza. Nafikiri ni zaidi ya mara moja na jibu langu litabaki pale pale. Mafanikio ya kila kocha atapimwa kile ambacho yeye anachokihitaji. Kwa Nabi alikuwa na mafanikio yake na Gamondi pia atakuwa na mafanikio yake. Kwa hiyo nikisema nani ni mwenye mafanikio bora kuliko mwenzake, kila mtu ana tafsiri yake ya mafanikio. Kwa na mara nyingi mimi huwa nakuaga sio tu Tanzania, Ulaya kote, hata dunia kiujumla. Kufananisha mafanikio ya makocha kwangu mimi inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu sikuwepo kwenye vikao vyao kwamba bwana sisi target yetu ni nini msimu huu. Kwa hiyo sijui target ya Yanga msimu huu ilikuwa vipi, kwa sababu mimi siko ndani ya Yanga na wakuniambia. Kwa hiyo inawezekana walichokitaka kwa Nabi, walichokitaka kwa Gamondi tofauti, ama pia ukicheza klabu kama Yanga sometimes sio tu target. Yaani Yanga automatically target ni ubingwa. Automatically tu Yanga, Simba, Azam automatically katika ligi yoyote duniani zile timu kubwa target zao siku zote ni ubingwa. Hiyo lazima iwe hivyo. Kwa hiyo nafikiri kwa Gamondi kutoa ubingwa that's very good, and then ataangalia katika mechi ya finali kama anaweza pia akatoa kombe la FA, nao itakuwa ni bonus tena nyingine, kwa sababu timu kama Yanga ukifika finali obviously unaangalia kutoa ubingwa, lakini hawaendi kucheza na mawe, wanaenda kucheza na Azam ambao moja ya timu bora pia tena nchini.
Pia kuna tetesi za kuondoka key player kwa maana Stephane Aziz Ki. Tetesi kama hizi kwa upande wa Young Africans, unaona ni muda sahihi wa kukubali Ki aondoke ama unahitajika kumbakiza Aziz Ki na kuongeza wengine kwa ajili ya target yao ya kufika nusu finali msimu unaokuja?
Kumbakiza Aziz Ki haitegemei na Yanga tu peke yake, inategemea na mchezaji. Bahati mbaya huwezi kumwekea mchezaji bunduki kichwani kwamba lazima ubaki. Akikwambia anataka kuondoka hakuna kitu unaweza kufanya. Nafikiri imefika stage pia mashabiki lazima waanze kuelewa. Sio kila mchezaji anayeondoka ni kwamba viongozi wazembe. Hapana, sasa hataki kubaki nafanyaje sasa? Kwamba nimfunge kamba sehemu bwana wewe usiondoke, haiwezekani. Kwa akitaka kuondoka kwamba kila anachokihitaji, kama klabu tumeshindwa kufika, kila klabu ina budget fanane. Kila klabu ina budget yake. Kila anachokihitaji tumeshindwa kufikia, hakuna kitu tunaweza tukafanya. Kwa hiyo inabidi tumruhusu, tuangalie mchezaji mwingine ambaye yuko ndani ya bajeti yetu, kwa sababu huwezi tu uka overspend tu kwa kila mchezaji. Ni lazima uangalie hata hao pengine wanaomhitaji Azizi. Unadhania wanaweza wakamsajili Kevin De Bruyne? Bajeti yao hairuhusu, utafanyaje? Kwa hiyo unasajili kule ambapo wewe hii mimi bajeti yangu inaruhusu. Kama mchezaji akiridhia kile ambacho nyinyi mmemuofa, obvious, yani kwa hali ya kawaida Yanga wanataka Azizi abaki. And then itakuwa ni issue ya mazungumzo. Bwana wewe unahitaji kiasi gani? Mimi nahitaji 50,000, sisi tuna 40,000. Unataka kubaki? Bwana niongezeni mpaka 50,000. Hatuwezi kufika huko, bajeti yetu 40,000. Basi asante kwa huduma yako, tunakutakia kila la heri. Inakuwa hivi. Kwa sababu huwezi tu ukashuti au ukishafanya hivi kila mchezaji akijana mimi nataka 60 na mimi nataka 70 na mimi nataka 80. Itakuwa vurumai sasa. Kwa hiyo kubaki kwa Azizi sio tu Yanga tu, ni pande zote mbili. Ndio maana mkataba, makubaliano ya pande zote mbili, wote tukubaliane kwamba hizi ndo terms ambazo tunaweza tukaishi nazo. Kama Azizi ameona kuna sehemu nyingine ambapo panamfaa zaidi, hakuna namna. Si kama Yanga walivyomtoa Asek, unadhani Asek walikuwa wamhitaji tena Azizi? Inawezekana labda Yanga waliweka kitu kizuri kwa Azizi, Azizi akamwambia jamani Asek, asanteni, inabidi tu niende, chukueni hela hiyo, inabidi niende. That's football, maisha yabidi yasonge mbele.
Tumeshuhudia Simba chini ya Pep Guardiola, Juma Ramadhani Mgunda. Kwa namna ambavyo Simba inacheza, unadhani Mgunda nini ameenda kukiongeza kwenye kikosi cha Simba?
Well, nafikiri wanacheza kama unit, confidence, na nafikiri pia kuwapa wachezaji pia wengine nafasi kuonesha nini wanaweza wakakifanya.
Kuna wachezaji inawezekana wana Simba walikuwa hawajui nini ambacho wanaweza wakakifanya, and then sasa tunaona vijana wakina Ladak, Balua, tunaona nini wanachokifanya. Of course hii position nyingine ya Kanute alianza kutumika hata kipindi cha Benchika kucheza nyuma mshambuliaji na bado anaendelea kucheza nafasi hiyo. Kwa hiyo Kennedy amecheza sasa hivi mechi back to back. Kwa hiyo nafikiri kwanza ameongeza ile hali ya kwamba hakuna mwenye namba ya kudumu, kila mtu anaweza kacheza na ninaweza nikacheza na kila mtu na kupata matokeo chanya. Kwa hiyo hichi ndo ambacho anachokifanya Mgunda kwamba bwana, clean slate, kila mtu ana nafasi kwenye hii team. Kwa hiyo nionyeshe nini ambacho unaweza ukakifanya, mimi nitakupa nafasi ya kucheza kwa sababu mimi ndo kocha sasa hizi, ndo ninaamua best 11 katika mechi husika. Kwa nafikiri kwanza ameweka ile hali ya kwamba hakuna mtu ambaye yuko salama, kila mtu anaweza kucheza, and then tucheze kama unit to fight kwa ajili ya lengo moja tu la Simba, lengo ni kuvuna alama tatu.
Kwa hiyo unadhani Simba wanahitaji maboresho makubwa kwenye kikosi chao?
Oh, it depends nani ataondoka nani anabaki, kwa sababu saa hizi ni ngumu sana kufanya analysis. Unaweza ukasema wanahitaji huyu na huyu, kumbe ambaye wewe unasema wanahitaji huyu na huyu, kumbe kwenye nafasi yake mtu anabaki. Kwa hiyo kwenye nafasi moja huwezi kuwa na wachezaji wanne. Kwa kwanza mpaka nijue, ningekuwa najua sasa hivi.
Inonga pale anaondoka.